Wa jimbo la Ngara Ndaisaba George Ruhoro amehudhuria mkutano wa wakulima wa zao la kahawa ambao pia ni wanachama wa chama cha Ngara Farmers ambao umefanyika hii leo Februari 6, 2025 katika kijiji cha Muhweza, kata ya Mabawe, wilayani Ngara, mkoani Kagera. Mbunge huyo mara baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza na wanachama wa chama hicho pamoja na viongozi wa chama hicho alikuwa na haya ya kusema.
Mtakumbuka ndugu wakulima wa kahawa, mwaka 2020 nilipokuja kugombea ubunge, mlinipa ubunge kwa sababu mimi ni mtoto wa mkulima. Urumwani gwo Ruhoro yateye ataramvyara nigo gwantwaye shuleni ruransomesha makashika Ngara. Mtakumbuka pamoja na kwamba kwenye chama nimejiunga rasmi jana, mimi nimeanza kulima kahawa nikiwa kidato cha 4. Nilipomaliza form 4 tu nikaandaa shamba langu la kahawa. Lakini mtakumbuka wakati mnanichagua kuwa mwakilishi wa jimbo hili la Ngara, ilikuwa ni katika kipindi kigumu ambacho wakulima wa kahawa walikuwa wamekata tamaa kabisa. Mtakumbuka mwaka 2020 kilo moja ya kahawa ilikuwa inauzwa kati ya shilingi 1100 mpaka shilingi 1200, kwa maana ya kahawa ya Robusta na Arabica ilikwenda mpaka shilingi 1700. Nilipowakimbilia nyinyi wakulima wa kahawa, mlinipokea kwa mikono miwili, mkasema kwa kuwa wewe ni mtoto wa mkulima, kwa kuwa wewe una shamba la kahawa, tukikupatia ubunge wewe, matatizo yetu yote unakwenda kuyaondoa. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2020. Ninawashukuru ndugu wakulima, mlifanya kampeni ya kuhakikisha Ndaisaba anashinda kati ya wagombea 43. Nilipokuwa ninagombea mimi, walikuwa wanagombea wakulima wa kahawa na sio Ndaisaba George Ruhoro, kwa sababu wakulima walikuwa na kilio cha miaka nenda rudi. Wakati Mbinga wanauza kilo moja ya kahawa shilingi 2800, Ngara tulikuwa tunauza kahawa shilingi 1200. Ndani ya taifa moja kulikuwa na wananchi wanacheka na wengine wanaumia. Sababu mnazijua. Ya kwanza ilikuwa ni tozo 42. Ngara, wewe huko hapa Ngara unalima kahawa yako shambani, lakini kuna mtu yuko Bukoba tunamlipia posho ya viburudisho. Akinunua waini, wewe mkulima wa Ngara ndio unayemlipia waini. Ahubwo bali baratumaze. Ngara Farmers oye! Tumeongeza uzalishaji wa kahawa kwa maana ya kilo za kahawa anazozivuna mkulima shambani. Mwaka 2020 tuliuza kahawa chini ya kilo milioni 1 kwa mwaka. Mwaka 2021 na 22 tuliuza kahawa za maganda na nyingine mchanganyiko kilo milioni 1,320,000. Mwaka msimu huu uliopita 2024 tumeuza kilo milioni 2,900,000. Jipigeni makofi. Maana yake ni nini? Tumeongeza kiwango cha uzalishaji kila mwaka kwa wastani wa kilo 500,000 kila mwaka. Sio kazi ndogo. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Ngara nimeleta mapinduzi ya kuandaa vitalu vyetu sisi wenyewe. Matokeo yake ni nini? Mtakumbuka wakulima, tulikuwa tunachukua maroli kwenda kuchukua miche ya kahawa Maruku, Bukoba na Kyerwa. Tunaleta tumiche hatufiki hata 50,000. Tunagombania tena, ulikuwa unanunua. Tumefanya mabadiliko makubwa kwa mara ya kwanza. Niliwaambia itafika sehemu unauza kahawa, unaenda dukani unamwambia mtu toka nje niachie hili duka. Yaani utajiri. Umeona mpaka hii niliyovaa hii t-shirt. Ukisoma hapa imeandikwaje? Kahawa ni nini? Kahawa ni utajiri.
Wakulima wewe, yaani unaingia dukani na hela zako, unamtoa nje duka lote unalinunua, biashara imeisha. Mkinipatia ubunge, wagombea watakuwa wengi, mnajua. Ila sasa mkinipa mimi mwenzenu, wale wengine mnawashukuru kwa kugombea. Tunawapenda, mnawashukuru kwa kugombea, asante bwana umegombea. Lakini hii kura bwana ni ya Ruhoro, ndio kijana tunayemtuma na tufanyia kazi yetu vizuri. Wakulima wewe, wakulima safi. Nataka niwaambie, na hiki kitu kitatimia. Kipindi kingine mimi nikiwa kwenye mikutano huwa nashukiwa na Roho Mtakatifu, nazungumza kama mchungaji. Mkinipatia ubunge mpaka kufika mwaka 2030, hela itakayoingia kwenye akaunti yenu ni bilioni 109, haitapungua bilioni 109. Mkinipatia ubunge, narudia, ndani ya masaa 48, maana yake siku ngapi? Mbili. Hatutaruhusu mnunuzi wa kahawa ambaye hana hela kwenye akaunti. Yaani ule mchakato wa wewe kuidhinishwa sasa hii unaichukua wewe. Mpaka tumesoma umeingiza shilingi ngapi kwenye akaunti yako. Ili baada ya mauzo ndani ya dakika, ndani ya masaa 48 wakulima wao wamepata hela.
Kutoka katika kijiji cha Muhweza, kata ya Mabawe, wilayani Ngara, mkoani Kagera, Anko G, Simamia TV.